Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai u buheri wa afya, Mungu amekulinda, amekuhifadhi hadi siku ya leo. Ikiwa ni siku njema Mungu ameifanya, tuna budi ila kumrudishia shukrani, sifa na utukufu, maana yeye anatupenda zaidi ya kila kitu ambacho tuko nacho. Wananiita Onyango Erick na kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Najua kwamba Bwana anaenda kukutana na mahitaji yako, anaenda kukuzungumzia kwa njia ya maana sana, kwa njia ambayo si ya kawaida. Ikiwa leo ningependa niongee kuhusu mada ambaye inaungana na ile kitu ambacho, ile jukumu ambayo Yesu alitupa. Yesu alitupa jukumu ya kuenda kwa mataifa, kuenda kueneza habari njema. Na pale alitutuma kwa watu fulani, na wale watu ni wapagano. Kwa hivyo leo ningependa niongee kuhusu ulinzi dhidi ya wapagano. Maana tumetumwa kwa wapagano. Tuende tuwalete kutoka katika ulimwengu wa giza, ufalme wa giza, tuwalete katika ulimwengu wa nuru. Nilikuwa nafunza kuhusu raia wa ufalme wa Mungu. Kuna watu wengi sana ambao hayuko katika ufalme wa Mungu, wako katika ufalme wa giza. Ndio maana leo nitakuwa naangazia watu wale wapagano. Wapagano ni watu gani? Au utapata kwamba katika zile wakati za zile siku za kwanza, wapagano walikuwa watu ambao wanaabudu miungu wengi sana, wanaitwa polytheistic. Polytheistic, yani wale watu ambao wanaabudu miungu wengine, wale ambao si ule Mungu ambaye anaishi. Unapata kwamba hao wapagano ni watu ambao hawapendi Mungu, ni watu ambao hawaendi kanisani, ni wale watu ambao hawaamini, ndio tunawaita wapagano. Unapata hao ndio watu wengi sana katika dunia. Yesu anasema kwamba wale ambao wako nje, njia kwenda mbinguni ni njia finye sana, lakini njia kwenda jehanamu ni wengi sana. Hata watu wengine hutoa mfano, wanasema wako wengi kama nafsi zilio pale katika jehanamu. Unapata wapagano wako wengi sana, na wale watu ndio Kristo ametutuma kwao. Unapata Yesu anasema kwamba mazao ni tele, lakini wavunaji ni wachache. Mazao anamaanisha wale wapagano. Hao ndio watu ambao tutakuwa naangazia siku ya leo. Kwa nini tujihadhari na wapagano? Kwa nini tuchukue tahadhari? Kwa nini tukue waangalifu wakati ambapo tunaingiliana, tunatengamana na wapagano? Shetani ye si kama Mungu. Mungu ni omniscient, omnipresent, omnipotent. Omnipresent inamaanisha kwamba Mungu ako kila mahali, lakini shetani hana hiyo uwezo ya kuwa kila mahali. Shetani, kuna mahali ambapo shetani anaangazia. Ndiye afikie mahali pengine, lazima kuwe na wale maejenti wake. Unapata wale maejenti wake ndio tunaita demons, mapepo, ambao wanafanya maovu, ambao wanatekeleza kazi ya shetani hapa ulimwengu. Unajua kwamba shetani wakati alimwasi Mungu alitupwa ulimwengu, na hakukuja peke yake, alikuja malaika wake, wale tunaita mademons. Wengine wamefungiwa, ukisoma kitabu cha Petero, wamefungiwa kiongoja hukumu, na kuna wengine ambao wanatembea wakifanya kazi. Na unajua kwamba shetani na mapepo ni kiroho. Ndio watekeleze kazi yao, lazima wavae mwili. Lazima wavae mwili. Unapata wengine wanatumia mili ya wanyama. Tunajua wakati wa Adamu, mapepo walitumia mwili wa nyoka kumdanganya Hawa. Wakati wa Yesu, shetani alitumia nyoka ili alete majaribu kwa maisha ya Yesu. Unapata hata Yesu anatoa mifano ya adui anatumia ndege kubeba nini? Kubeba ile hatima ya watu, neno ya watu katika maisha yao. Mapepo yanatafuta mwili, yanatumia mili ya wanyama, wanatumia watu kutekeleza maovu. Tunajua kwamba mapepo wanaweza hata kutumia hata miti, hata mimea kufanya maovu. Tunajua ile mti ambaye Yesu alilaani. Yesu alitarajia ni msimu wa hiyo mti itoe matunda. Ndio maana akaiambia nipe matunda.
Lakini shetani akaingia kwa hiyo miti ikakosa kupea Yesu matunda. Yesu akailaani. Wachawi pia wanatumia mbinu hiyo hiyo, wanatumia pia wanyama. Unapata pia kuna wachawi ambao wanafuga nyoka, wanafuga chura, wanafuga vitu kama bundi, wanafuga yani wanyama wengine hata hatari hatari. Kuna hata wachawi wanafuga fisi, simba, chui. Yaani unapata wengine wanafuga wanyama wabaya sana. Hii ni mapepo wanatumia vitu kutekeleza mambo mabaya. Shetani pia anatumia watu kutekeleza mambo mabaya. Shetani yeye ni roho, hawezi kufanya vitu, lazima atumie mili, lazima atumie mili. Na unapata mara nyingi shetani anatumia wapagano kutenda maovu. Shetani anatumia wapagano kuleta vitu vibaya. Shetani anatumia wapagano kuleta shida katika dunia. Kazi ya shetani ni kukiuka utawala wa Mungu. Wanapinga utawala wa Mungu. Chochote kile Mungu anasema ufanye, shetani anaenda pale na anaibadilisha, anakuambia ukifanya hii utakuwa hivi. Yaani anatumia hizo mbinu kupoteza watu wengi sana. Shetani anakataa, anapinga utawala wa Mungu na anatumia binadamu kupinga utawala wa Mungu. Ukiangalia Mungu amesema ndoa ni baina ya mume na mke, lakini shetani anajua mpangilio wa Mungu, anaenda pale anaibadilisha, anaambia mwanaume sasa tuko na unaweza kuwa mwanaume mwenzako, mwanamke unaweza kuwa mwanamke mwenzako. Hii ni kuenda kinyume na ile mipangilio ya Mungu, yaani anaenda kinyume na mpangilio wa Mungu. Unapata pia analeta watu, unapata mtu anaenda hali ya ngono kwa njia ambayo istahili. Ukisoma kitabu cha Warumi 1 inasema kuna zile njia ambazo hufai kufanya, a natural act. Unapata mtu badala ya kutumia mke wake vizuri anatumia nyuma. Unapata hii ni mambo ambayo shetani ndiye anaifanya, kuenda kinyume na mpangilio ya Mungu. Maana ndoa iliwekwa pale ya kufanya watu wapate watoto. Mashoga watapataje watoto? Na madhumuni ya ndoa ni kufanya watu wapate watoto, reproduction. Anasema multiply, lakini shetani anaenda kinyume. Hizi ni mipangilio ambayo anafanya, na anafanya kupitia wapagano. Wapagano ndio wanakuwa ejenti wa muovu shetani. Wapagano wanaweza kuwa hatari sana katika maisha yako. Wapagano wanaweza kukushusha. Wapagano wanaweza kufanya ile hatima yako ikose kutimia. Wapagano wanaweza kufanya ile ndoto yako ikose kutimia. Lazima tujihadhari na wapagano. Wapagano wanaweza kukufanya uwepo wa Bwana ishe katika maisha yako. Wapagano wanaweza kukufanya uache wokovu. Wapagano wanaweza kukufanya uache kujihusisha na mambo ya Mungu, umchukie Mungu. Na kitabu cha Kutoka inatuambia kwamba ukimchukia Mungu, Mungu atachukia kizazi cha tatu na cha nne chako. Wapagano wanaweza kufanya hata wokovu wachane nayo. Ndio maana wakati ambapo uko katikati ya wapagano ni vyema sana uchukue tahadhari. Ningependa tuende kwa maandiko tujifunze kitu kuhusu wapagano. Ukisoma kitabu cha Warumi 15, tuende pale katika mstari ule wa 31. Maandiko inasema hivi, nitasoma katika lugha ya Kimombo. Huyu ni Paulo anaongea. Pray that I may be kept safe from the unbelievers in Judea, and my service in Jerusalem may be acceptable to God's people there. Paulo anaomba ombi la hitaji. Paulo tunajua ni mtu ambaye alijawa na Roho Mtakatifu. Tunajua Paulo ni mtu ambaye alitenda kazi kushinda mitume wote. Paulo ni mtu ambaye anajua maandiko. Paulo alikuwa mfarisayo, anajua sheria, anajua Tora, lakini ana ombi kwa kanisa ya Warumi. Paulo anaandikia kanisa ya Warumi, anawahimiza, niombeeni nilindwe kutokana na wapagano wa Yudea.
Mbona Paulo anaomba wandugu wamuombee wakati ambapo anatengamana na wale wapagano wa Yudea? Mbona Paulo aombe hiyo ombi? Anaambia kanisa katika hiyo waraka, niombeeni ili nilindwe niwe salama kutokana na wapagano wa Yudea. We mahali unaishi pia kuna wapagano. Nairobi kuna wapagano. Kenya kuna wapagano. Dunia kote kuna wapagano. Lakini siku gani umeambia Bwana kulinde kutokana na wapagano? Paulo anafanya maombi. Anasema kwamba Wakristo wamuombee alindwe kutokana na wapagano. Paulo mtu wa Mungu, mtu ambaye anafahamu mambo ya Mungu, anaambia watumishi wa Mungu, kanisa Warumi, niombeeni dhidi ya wapagano. Kwa nini tunaomba Mungu atulinde kutokana na wapagano? Wapagano watahujumu kazi yako. Anajua huduma pale itakuwa ngumu wakati ambapo atalindwa na wapagano. Tunajua Isaka, wapagano katika ile mji ya Gerar walimhujumu. Anachimba kisima, wanainuka wanasema lazima utoke hapa. Anatoka. Anaenda tena kwingine, wapagano wanamwandama tu, wanamwambia lazima utoke hapa. Anachimba kisima, anataja pale ambao tunaita Rehoboth. Anaenda kwingine, wapagano wanamwandama, wanamfrustrate. Lakini ye maana ako na roho wa Bwana na anajua Mungu amemlinda, anachimba kisima kingine, anaita Beersheba. Mara nyingi sana we unaona tu wapagano jirani zako, hujaomba Mungu akulinde dhidi ya wapagano. Unaona pale we wakati ambapo unaomba, mpagano pale ndiye anaweka volume, anaweka nyimbo za dunia, anafanya ile roho yako wakati ambapo uko kwa mood ya kuomba inashuka. Unasema kwamba mimi niko sawa. Lazima tuombe, tuambie Bwana tulinde, vile Paulo aliomba Mungu atulinde na wapagano. Useme kwamba mimi niko na roho. Paulo alikuwa na roho, anasema aliongea na ndimi kuliko mitume wote, lakini anawaambia kanisa ya Warumi, niombeeni niwe salama kutokana na wapagano, wapagano wa Yudea. Usipoomba, wapagano wa mahali ambapo unaishi wanaweza kukufanya ufilisike. Wapagano wanaweza kufanya ukuwe maskini. Tunajua wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa pale katika jangwa, walikuwa wanapanda mimea zao zinafanya vizuri sana. Wakati ya kuvuna, wale Maamalekites wanaingia kwa shamba, wanachukua kila kitu. Wanapanda tena, wale watu wanawafanya nini? Wanaenda pale wanavuna mazao yao. Maana wapagano, wakati ambapo hujaambia Mungu akulinde na wapagano, watakufanya ukuwe maskini. Wale watu wanafanya ukulima vizuri, wananyunyiza dawa, wanatumia teknolojia, wanatumia muda wao, lakini Maamalekites wanakuja wakati wa mwisho, wanavuna kila kitu. Watu wengi sana hata tujaomba Mungu atulinde na wapagano. Unafanya biashara vizuri sana, lakini mpagano anakuja anaiba stock yote. Maana hujaomba Mungu akulinde na wapagano. Mpagano wanaweza kuwa tishio kwa ndoa yako. Tunajua Ibrahimu anaenda mahali wapagano wanatamani mke wake, wanamwambia tunataka mke wako, inabidi adanganye kwamba Sara ni dadangu ndiye asikufe. Mfalme mzima anataka mke wa mtu wa kawaida, utaweza vipi? Mungu asipokulinda watakuwa wanaacha mabinti wote, wanaona tu mke wa Abrahamu ni wapagano. Mungu asipokulinda na wapagano watachukua mme wako. Mungu asipolinda nyumba yako, wapagano watachukua mme wako. Najua wengi sana unapata wazee wameacha nyumba zao, wanaenda kuishi na wanawake wengine, wanapeleka watoto wa wenyewe boarding, na watoto wao hata kuenda shule wanavaa vitambara. Ni wapagano wamechukua. Wakati ambapo hujaomba Mungu, nilinde na wapagano wa Kwa Njenga, nilinde na wapagano wa Tasia, nilinde na wapagano wa Donholm, nilinde na wapagano wa Kawangware, mambo kama itakutokea.
Mpaka mfalme wa Misri anataka mke wa Ibrahimu. Mfalme Abimelek anataka mke wa Isaka. Hao ni wapagano. Wanakosa kuona wanawake wengine, anaona tu mke wako, anaona tu mume wako. Lazima tuombe Mungu atulinde na wapagano mahali ambapo tunaishi. Wapagano wataweza kukuinfluence negative, watabadilisha mawazo yako, watabadilisha tabia yako, watabadilisha jinsi unafanya mambo. Tunajua Sulemani, mtu ambaye alichaguliwa na Mungu mwenyewe. Mungu akampea hekima yake mwenyewe, Mungu akamtawadha, Mungu akasema huyu jamaa nampa ufalme. Hakuwa anastahili, alizaliwa kwanza kwa mpango wa kando, ule mke wa Uria. Kulikuwa na wale watu ambao wangefaa wachukue urithi. Mungu akamwonea neema, akampa ufalme, akampa hekima, akampa utajiri mno. Huyu jamaa alikubali, akujua, akuambia Mungu nilinde na wapagano. Akaanza kuona wanawake wengi sana, wanawake wapagano. Anachukua huyu mwanamke, anachukua huyu, mpaka akachukua wanawake 700 na akakuwa na wale concubine 300. Mungu amemuita aongoze watu wake, lakini hakuomba Mungu nilinde na wapagano wakati ambapo unanipa hekima, nilinde na wapagano wa pale Yudea. Ndiyo maana akapoteza ufalme wake, akaingiza ile ibada ya miungu. Kila mwanamke alikuja na mungu wake. Sulemani akaanza kuabudu miungu, akapoteza uwepo wa Bwana. Maana huyu jamaa hakuomba Mungu amlinde na wapagano wa mahali ambapo anaishi. Wapagano watakufanya uache Mungu. Unaweza kuwa umejawa na roho, lakini wapagano wanaweza kukufanya uache Mungu. Mi najua wachungaji ambao wameacha huduma kwa ajili ya kujihusisha na kuungana na kufanya mambo na wapagano. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi, Mungu anasema usikuwe unaungana na wapagano. Don't walk in the counsel of the wicked. Don't sit na hao wapagano. Don't walk in their path. Maana anajua nguvu ya wapagano. Huyu Mungu anamshauri Daudi asitembee na wapagano. Ayubu, wapagano walifanya karibu apotee, kwa vile alikuwa ni mtu ambaye amesimama wima katika imani. Wapagano anamwambia wewe, huyu Mungu wako, huyu Mungu wako, huyu Mungu wako. Hivi ndivyo wapagano wanatuambia kila siku. Wanakuambia huyu Mungu wako hakuna maendeleo. Unaenda kanisa lakini unabaki bure. Unaenda kanisa lakini uko wasi. Wapagano. Lakini Mungu akaambia mtumishi wake, umekuwa mwaminifu. Mungu akambariki zaidi, maana alisimama wima. Wakati ambapo tunachukua hii mambo kama mzaha, ati 90% of your friends ni pagans, na unataka usimame wokovu, utapoteza. Wapagano wanaweza kufanya mambo yako isambaratike. Usione Paulo anafanya maombi. Kila kitu kwa Biblia, hata nukta, kiko na umuhimu. Anaandika, anasema kanisa ya Warumi, niombeeni dhidi ya wapagano wa Yudea. Maana anajua wapagano wa Yudea wanaweza kumfanya kuwe vibaya sana. Jinsi ya kuandamana, jinsi ya kudeal na wapagano, unaomba Mungu. Lazima uombe Mungu, maana Mungu anajua nyoo za watu. Unaweza kusema kwamba mimi niko sawa, lakini hujui mpagano anakupangia nini. Hujui anapanga nini kwa shamba lako. Hujui anapanga nini kwa mke wako. Hujui anapanga nini kwa ajili ya biashara yako. Wapagano hata wanaenda wanaambia muajiri wako, huyu jamaa mvute kazi, na watu wanavutwa. Wapagano wanaenda wanakuchochea, wanasema huyu jamaa sijui ako namna gani, unavutwa kazi. Unaona watu wanapandishwa cheo, wewe upandishwi. Wapagano. Hujaomba Mungu akulinde na wapagano wa mahali ambapo unafanya kazi. Hujaomba Mungu akulinde na wapagano mahali ambapo unaishi. Wewe unaona tu ni kawaida. Tukisoma kitabu cha Isaia, cha Zaburi, unajua Daudi ndio mtu ambaye alikutana na maadui wengi sana. Kwa hivyo nimepata kusoma nyingi kutoka kwake. Tukisoma kitabu cha Zaburi, 59, jinsi ya ku deal na wapagano, jinsi ya kuandamana nao, jinsi ya kutengamana nao. Maandiko yanafunza kitu hapa. Kwa nini tuombe Mungu? Biblia inasema Zaburi 59:11 inasema, do not kill them, O God, or my people may forget. Scatter them by your strength and defeat them. Wakati ambapo uko na wapagano, usiombe Mungu awaue. Unajua kuna watu wengi sana wanasema zile maombi ya by fire, by thunder, kill them, maombi ya kuua, ya kuua. Mtu ambaye alijua ufahamu ya Bwana anatoa mashauri, anaambia watu, Mungu usiwaue, Bwana usiwaue, tuache kufanya maombi ya kuua watu. Hatukuitwa kuua watu, tumeambiwa kwamba Mungu watawanye, watawanye. Wakati ambapo wanakupangia mabaya, Bwana watawanye. Usiombe watu wauliwe, hukuitwa kuua watu. Kazi ya kuua ni ya shetani. Ukisoma kitabu cha John 10:10, kazi yake ni kuua. Kazi yako si kuua, kazi yao ni kuomba Mungu awatawanye. Ile mipangilio yao itawanyike. Unaomba Mungu. Kitu ambacho pia ni cha maana sana, ningependa nikuambie, wakati ambapo unaishi na wapagano, omba Mungu sana wakuogope. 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 Wajue ule jamani fire. Maana roho moto wa Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Wakati ambapo unaomba Mungu akufanyie nini? Wakuogope. Hiki utapata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hii ni Yesu, Mungu mwenyewe anafunza wana wa Israeli. Anawaambia, unajua kuna vitabu nasema usilete mjadala kwa vitabu vingine. Kitabu chama hizi vitabu tano za kwanza, hizi ni sheria za Bwana. Usilete mjadala katika vitabu vingine. Hii ni moja kwa moja, hauleti usanii wako katika kuinterpret. Maana Deuteronomy ni sheria Mungu alimpa Musa moja kwa moja. Na anaambia watu nini? Tukisoma kitabu cha 28, ni kitabu ambacho umeyajua, umeyasoma, lakini ningependa tu tujue kitu. Hizi ni jana tulikuwa na muda mzuri sana ya declaration na tukadeclare haya baraka, lakini nataka tu tujue kwamba Mungu anataka tujue nini katika hii mambo. Wakati ambapo tunakabiliana nao watu, lazima tujue Mungu anataka watuogope. Maandiko inasema, the Lord will bless what you do. The Lord will defeat your enemies. When they attack you, they will attack in one direction, but they will run from all direction. The Lord will bless you, will bless your work and fill your barn with corn. He will bless your land that he is giving you. If you obey the Lord your God and do everything he commands, he will make you his own people. He has promised. Then all the people on the earth will see the Lord has chosen you to be own people, and they will be afraid of you. They will be afraid of you. If you obey the Lord, they will be afraid of you. Mungu mwenyewe anaambia wana Israeli, wakati ambapo mnaenda katika hiyo nchi ya ahadi, ukiabudu Bwana watakuogopa, wapagano watakuogopa. Unatembea kwa njia ya giza, mahali ambapo watu wananyongwa, wewe unatembea moja kwa moja, wanakuogopa. Watu watakuwa wanakuogopa, maana wanajua uwepo wa Bwana juu ya maisha yako. Ukitaka kukabiliana na wapagano, kitu cha maana sana, usiwategemee. Omba Mungu akubariki. Ukiwa mtu ambaye wewe ndio ombaomba, leo umebisha hii lango, kesho umebisha hii ingine, hawatakuheshimu. Omba Mungu akutosheleze. Tunajua Sulemani kwa miaka 44 ya utawala wake hakupigana vita yoyote, na alikuwa amezungukwa na maadui. Alikuwa amezungukwa na wapagano, wale watu ambao Daudi alipigana nao, wale watu ambao Judges wamepigana nao, Wafilistine, wote walitegemea Sulemani.
Wale watu walikuja kwa ushauri kwa Sulemani. Maandiko inasema Waarabu pamoja na wale Mapashia walikuja kwa Sulemani, walimtegemea kwa hekima yake. Kwa hivyo omba Mungu akupe kitu cha kufanya utegemewe. Kama ni omba Mungu akupe, kama ni uwerevu, kama ni hekima, ufahamu fulani, ambia Mungu akupe kitu yenye itafanya wapagano wakuheshimu, wakuogope, wakutegemee. Wakati ambapo hauna kitu ambacho watu wanahitaji, hakuna mtu atakutegemea. Lakini wakati ambapo wanakutegemea, itabidi watii vile unataka. Utaishi nao maana watakutegemea. Tunaona Isaka ilibidi wakuje naye wamwambie tuandike mkataba, tukubaliane kwamba hautatuandama, hautatuvamia. Hebu imagine mtu wa kawaida anaenda mkataba na nchi, maana alijua kwamba tunategemea ujamaa. Tunajua Jefta. Jefta ndugu zake walikuwa wapagano, wakamtupa nje, wakamwambia wewe haufai, maana wewe hujazaliwa katika uzao wetu, umezaliwa na mpango wa kando. Lakini Mungu akampa Jefta hodari ya vita. Alikuwa anapigana, wakasema tuwezi kushinda bila Jefta. Akawaambia sasa ndio nikue pale, mnikubali, lazima nikuwe kiongozi wenu. Maana Mungu alimpa kitu ambacho kilifanya ndugu zake wamhitaji. Wakati ambapo watu wanakuhitaji, wanakuheshimu. Wakati ambapo wapagano wanahitaji kitu fulani kutoka kwako, itabidi wakuheshimu. Maandiko inasema kwamba a borrower is a slave to the lender. Wakati ambapo we ni ombaomba, inaonyesha wale watu watakuwa pale wanakunyongea sauti, wanakuambia wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, leo usifanye hivi, usicheze gospel, hatutaki kelele, tutataka kulala. Maana wanajua kwamba wewe uko na deni yake, uko na 200 yake, uko na 300 yake, hauwezi kumwambia hata kitu, inabidi utii amri. Lakini hao asubuhi na mapema wanaacha pale, wameacha ngoma ambazo zikubariki, lakini hauna usemi, maana uko na deni zao. Lazima tuombe Mungu sana. Wakati ambapo tunakabiliana wapagano, inafaa tuombe Mungu abadilishe mawazo yao. Tunajua Yakobo na ndugu yake Esau. Esau aliamua kuenda kuwa mpagano baada ya kuoa wale wanawake. Baba yake alimwambia usioe kutoka kwa ikabila, akaenda pale wakamfundisha jinsi ya kuabudu miungu, akaoa mpagano. Lakini wakati ambapo wanaenda kutana Yakobo, nini ilifanyika? Watu walitarajia pengine auwe Yakobo, maana alimdanganya akachukua urithi wake. Lakini maandiko inasema Esau alimkumbatia, maana Yakobo alifanya maombi. Hii ndio maombi Paulo anaomba siku ya leo. Alikuwa anaomba, na ndio nataka tuombe siku ya leo. Mungu atulinde na wapagano. Mungu aguze nyoyo zao, abadilishe mawazo yao, abadilishe dhana yao, fikra zao zibadilishwe wakati ambapo tunatengamana nao. Awafanye wakuwe watu wazuri, watuonyeshe utu, watuonyeshe upendo. Ukienda katika hiyo kazi, wale watu wanakuonyesha rehema, maana Bwana ameguza moyo wao kabla ufike pale. Lakini wakati ambapo utakuwa unaenda pale, wanakuona pale, wanaanza vita na wewe, ugomvi inatoka hata hujui imetoka wapi. Mbona mtu anakuchukia tu? Mbona supervisor ananichukia tu? Sijafanya lolote. Ni ile roho ijaguzwa. Ambia Bwana, wacha kuanza fitina. Omba Mungu abadilishe moyo wake, aanze mambo ya kukupenda na utaenda mbali sana. Kuna kitu ambacho Sulemani anasema na ni cha maana sana. Kulikuwa na mwenzangu hapa alikuwa anasema, oh, kwani lazima tuende kanisa? Sinaweza tu kuombea kwa nyumba, sijui naweza kufanya nini? Nikamwambia lazima ufurahishe Bwana, na kufurahisha Bwana ni kufuata sheria zake. Maandiko inasema kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, Sulemani anaongea hapa kitu ambacho ni cha maana sana, ambacho ningependa ujue. Hata kama kitu chochote hautakumbuka leo, nataka ubebe hii 16:7. Maandiko inasema when you please the Lord, he will when you please the Lord, you make your enemies unto your friends. Wakati ambapo unafurahisha Bwana, anafanya wale maadui wanakuwa marafiki zako.
Wale watu wanakuchukia wanakuwa marafiki zako, maana ni Bwana anafanya mambo haya. Juu umempendeza. Jinsi gani ya kupendeza Bwana? Unapendeza Bwana kwanza kwa kukuwa na imani. Unampendeza Bwana kwa kuheshimu neno lake. Unapendeza Bwana kwa kupenda kukutana katika hekalu lake. Tunajua nilisoma juzi nikikufunza kuhusu raia wa ufalme wa Mungu. Nikamwambia raia wa ufalme wa Mungu anapenda hekalu la Bwana. Nikakusomea kitabu cha Luka 4. Yesu alikuwa anaenda sinagogi kama kawaida. Maneno haya yamerudiwa kwa mtumishi wa Mungu Paulo wakati ambapo kitabu cha Matendo ya Mitume 17 alikuwa anaenda hekalu kama kawaida. Hii ndio kumpendeza Bwana. Na wakati unampendeza Bwana anafanya nini? Anafanya maadui zako wanakuwa marafiki nawe. Wale watu wanakuchukia wanajiuliza, by the way, mbona tunamchukiaga? Maana Bwana ameshughulikia maadui, wanaanza kukupenda. Maadui wanaanza kukupenda. Maandiko yanasema do good, tuwafanyie vizuri, tuwafanyie vizuri. Usikuwe unalipiza, tunasema alinikosea, hata mimi namngoja nimkosee. Alimwaga maji pale kwa varanda, hata mimi ndamwaga zaidi. Let us do good. Akimwaga pale, we panguza na mwambie barikiwa. Hivi ndivyo kudeal na hawa wapagano. Maana nimekuambia agents wa mwovu shetani ni wapagano. Akitaka kutekeleza maovu anatumia watu. Akitaka kufanya mabaya anatumia wapagano. Akitaka kuumiza imani yako, akitaka ukwazwe, akitaka utukanane, anatumia wapagano. Unaona mtu anaanza tu kukutusi, hujafanya kitu, ni shetani anawatumia. Kwa hivyo lazima uombe Mungu sana. Kitabu cha Petero 3:9 inasema usilipize mabaya na mabaya. Lipiza mabaya na mazuri, wataona kweli mambo ni mazuri. Napenda kitabu cha Wakorintho inasema kwamba hata ukioa mke ambaye ni mpagano, matendo yake yawe mazuri, utamvutia kwa wokovu. Kama we ni mke umeoa mwanaume ambaye ni mpagano, lakini kwa matendo yako itamvutia kwa wokovu. Matendo mazuri utavutia hawa watu. Ni vyema sana tujue kwamba Mungu anataka tufanye kazi yake tena kwa ustadi, na tutaweza tu kama tutaandama, kama tutafuata maandiko, kama tutajua jinsi ya kuishi na wapagano. Kitu cha maana wakati ambapo tunaishi na wapagano, lazima tukue chini ya hema ya Bwana. Lazima tuwe chini ya ulinzi wa Bwana. Maana wale watu wengine wako na makali, wengine ni wabaya, wengine wanaweza kukuharibu, wengine wanaweza kukumaliza. Lazima ukue chini ya uwepo wa Bwana. Tukisoma kitabu cha Zaburi 91, maandiko inasema tukianzia 1, whoever goes to the Lord for safety, whoever remains under the protection of the Almighty can say to him, you are my defender and my protector. You are my God, in you I trust. He will keep you safe from all the hidden danger and from all the deadly diseases. Ukipatikana chini ya uwepo wa Bwana, those who find secret in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Watakuwa pale wanalindwa. Wakati uko pale na wapagano, Mungu anakulinda. Wakati ambapo unaishi nao, Mungu anakulinda. Wakati unafanya biashara nao, Mungu anakulinda. Wakati ambapo uko kwa kazi nao, Mungu anakulinda, maana umepatikana chini ya uwepo wake. Umekimbia kwake kwa usalama. Umekimbia kwake akupe usalama. Ni kitu cha maana sana. Wapagano wanaweza kukuruka. Tunajua Daudi alichukua Mephibosheth, mtu ambaye alikuwa pale amesaulika. Daudi akamleta kwa kiti cha mfalme. Wakati ambapo Daudi alikuwa anavamiwa, Mephibosheth aliungana na maadui, wakaanza pale kupiga Daudi. Kwa nini? Mpagano anaweza kukuruka. Ndio maana unahitaji Mungu akulinde. Hizo hatari ambazo wapagano wanapanga, Mungu akulinde.
Maana ni Bwana anaweza kukulinda na uwe na imani kwake. Yeye ndo defender and protector. Yeye ndo atakulinda na atakufanya uwe salama. Ndio maana Paulo alifanya kazi nyingi sana, maana aliomba Mungu amlinde kutokana na wapagano, na bila shaka Mungu ni mwaminifu akaweza kumlinda. Maombi ya siku ya leo, ningependa Mungu akulinde na wapagano wa mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unafanya kazi. Mungu akulinde na wapagano. Mungu akulinde na wapagano, jinsi alilinda Paulo na wapagano wa Yudea na akapata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ningependa ufanye maombi. Ambia Bwana akulinde na wapagano jinsi alilinda Paulo, akulinde na wapagano. Ukienda huduma, Mungu akulinde na wapagano. Kazi ya Mungu, Mungu akulinde na wapagano. Chochote unafanya, Mungu akulinde na wapagano. Mungu akulinde kutokana na makali ya wapagano katika familia yako. Mungu alinde mke wako, alinde watoto wako, alinde mke wako dhidi ya wapagano wa mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unafanya kazi, mahali ambapo unaenda, katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, Paulo alikuomba na ndio maombi tunaomba siku ya leo. Bwana, utulinde kutokana na wapagano Bwana. Paulo akafanya maombi, wandugu wamuombee kutokana na wapagano wa Yudea. Bwana, tulinde kutokana na wapagano wa mahali ambapo tunaishi, ambaye wanahujumu, ambaye wanafanya mambo mabaya katika familia zetu. Bwana, tulinde, mfalme wa ajabu, utuhifadhi Bwana, uwe pamoja nasi, uwe nguzo Bwana wa maisha yetu, uwe tegemeo wa maisha yetu Bwana. Bariki kazi ya mikono yetu, zidi kutupa ufahamu, zidi kutupa uwezo, tupe hekima Bwana, hata jinsi tunavyotengamana na wapagano Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wananiita Onyango Erick, imekuwa vyema sana katika wakati wako. Najua Mungu anatenda mambo mema katika maisha yako. Ni vyema sana kama una nafasi ututembelee. Tuko katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ya hii kampuni ya kuhifadhi mahindi ya National Cereal Board. Ingia pale, kuna soko langoni tu pale. Ukiingia katika chumba nambari ikiwa 245 utapata mahali pale. Unaweza pia kutuandikia ujumbe ama utupigie simu nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Ukitaka kuona video hivi viko pale YouTube. ERICK Sublime, Eric ya CK Sublime, utapata pale na utabarikiwa. Ungependa pia kusimama na hii huduma, Mpesa nambari ikiwa 0725102528. Barikiwa sana, Mungu akulinde na kuhifadhi kutokana na wapagano wa mahali ambapo unaishi katika jina la Yesu Kristo. Amen. I love you na kupenda na upendo wa Bwana. Hadi wakati mwingine, barikiwa.